You should. I mean, I really think you should.
Jezi ambayo imenivutia zaidi ni ile jezi ya makombe 27, lakini na ile jezi ya njano yenye watu wake. Ulitumia muda gani kubuni vitu vyote hivi na leo umekuja kuvipresent hapa?
Imechukua miezi 3.
Miezi 3.
Ndio.
Okay, ukiachana na jezi, watu maybe wanategemea kuona Yanga wakiwa kwenye suti na vitu vingine. Pia hilo wazo lipo ama tayari linafanyiwa kazi?
Tunakuja huko.
Okay.
Ndio maana tunasema kuna range nyingi, tutakuja kuzireveal zote.
Okay.
Ndio.
Watu wanaweza kauliza idea wazo miezi 3 ndio umechukua kulitengeneza, lakini theme ya kila kitu ulikuwa ukishauriana na bodi ya Yanga ama ilikuwa wewe pamoja na timu yako?
Wote ya nani, watu wa GSM Yanga pamoja na timu Yanga.
Okay.
Ndio.
Kuna mwaka ulidesign suti za timu ya taifa ya Tanzania lakini pia umeshawahi kumshonia rais wa moja ya nchi hapa Afrika.
Ndio.
Sheria ili kumpata aweze kukudesignia, kitu gani hasa anaangalia kwako?
Hiyo ni mpaka mtu uje ofisini.
Okay.
Maelezo mengi yako kwenye online page zetu.
Okay.
Kuna email, kuna kila kitu, tunakurudia, tunakueleza kila kitu. Kwa sababu mtu ukikaa naye ukakaa naye chini ndio unajua jinsi ya kumdesign.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi tutegemee sheria kwenye mavazi ya jezi sana kuliko suti.
Mimi niko all over. Kwa hiyo usishangae kesho kutwa utasikia navaisha madaktari, kesho wanajeshi. Mungu akijalia.
Thank you for your time.
Asante.
Tunaona kwenye upande wa mavazi watu wengi wanakuwa sana wanakosea kupanga dress code. Ukiwa kama designer mkubwa ambaye unafanya kazi nyingi sana, una nini cha kuambia hasa ma celebrity ambao tunawaona wakija kwenye event unakuta mchana lakini anavaa nguo ya usiku? Kwa kuwa kama designer unalizungumziaje swala hilo, na hata pia ukiona ni picha gani ambayo inakuja kichwani kwako?
Bado kuna watu wanafanya kazi nzuri, lakini tulipotoka na tulipofika sasa hivi tumefika sehemu nzuri. Kwa hiyo watu waendelee kufanya kazi zaidi, tutafanikiwa.
Okay.
Ndio.
Tutegemee kuona Sheria Ngowi labda umetoka kukamilisha swala hili kuhusiana na jezi za Yanga, labda tutakuona unafanya kazi na klabu nyingine kama Simba ama Azam ama klabu yoyote Tanzania.
Hilo kwa leo siwezi kuliongelea, tumemaliza shughuli leo ya Yanga. Muda mwingine ukifika tutaongea tena.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Hilo nalo nitalijibu siku nyingine. Mimi leo nimesimama kama mbunifu wa Yanga, yeah.
Okay. Okay. Vipi Sheria Ngowi unaonekana sana Zanzibar. Kwa upande wa Zanzibar kuna vitu gani ambacho labda tutarajie?
Zanzibar si Tanzania, naenda kutembea na kurudi.
Okay, kwa hiyo Zanzibar kuna biashara kubwa, unaweza ukatuambia labda kwa asilimia kubwa sana kwenye upande wa mavazi kuliko Dar es Salaam?
Hilo siwezi nikasema, lakini ni kwamba Zanzibar ni sehemu inajulikana, sehemu ya mapumziko na familia kule. Kwa hiyo ni sehemu naenda na kurudi Dar es Salaam, lakini mimi niko Dar es Salaam.
Okay, nichukue nafasi hii kupongeza kwa kubuni jezi kali sana za klabu ya Yanga ambazo kila mtu kazifurahia.
Umezipenda?
Mimi binafsi am happy.
Nashukuru sana dadangu, asante sana.
Okay.
I mean, I really think you should.